Tena Yesu anasema nao kwa mfano. Hapo sawa ile nalo. Kakaangu, umeelewa eh?
Nimekuelewa.
Ndio unaona mpaka wanampenda, wanaita, unapata mimi baba yangu anaitwa Isa. Mimi naitwa Yahya. Yahya alikuwa Yohana, Isa ni Yesu. Ndio unaona Waislamu mpaka wakampenda wanamuita, wanaitana kwa majina ya manabii.
Kwa hiyo nikuulize, unataka kusema Wakristo sisi tumepotea?
Naam. Sisi hatusemi alafu msitoke, mpe huyo. Mpe huyo. 15:18. Alafu angalia Onyango semekaa hivi. Hiyo andiko kisha lazima aruke. Twende baba. Amekaa hivi. Usema mwangalie na Onyango, si amekaa hivi. Soma andiko. Takbir. Subiri hapo. Piga hiyo.
15:18 inasema hivi.
Alafu Onyango ukienda huko afadhali upige simu kwa wale wanaandika Bible, sema bana hii andiko ivuteni kama imekukera, usikimbilie maiki, soma haya.
Inasema hivi, na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Naam. Sio Waislamu wanasema, mpe maiki.
Nani unasema ati Wakristo wamepotea?
Nani?
Nani wanasema ati Wakristo?
Bible.
Bible inasema. Hata Qur'an inasema na Bible inasema.
Qur'ani. Qur'ani inasema hivi, mpe huyo. 64:2 Qur'ani ndio Qur'ani inasema.
64:2 Qur'ani inasema hivi, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, kwa wenye kuandika maandiko matakatifu ya Qur'ani
Naam. Ushaanza dawa Onyango.
inasema yeye ndiye amekuumbeni nyote,
Mungu anaumba watu wote.
kuna wengine wenu ni makafiri na wengine wenu ni Waislamu.
Naam. Mpe maiki, ndio Qur'ani inasema. Mungu kaumba grupu ngapi?
Mbili.
Na ndiposa siku ya mwisho kutakuwa na nyumba ngapi?
Mbili.
Nyumba ya kwanza inaitwa nini?
Yana. Yana.
Na ingine?
Motoni.
Ati jahannam, uzima wa milele, sawa eh?
Uzima wa milele.
Na Mungu aomba grupu mbili. Kuna grupu moja itaenda huko makafiri wanaomkana Mungu na wengine ni Waislamu. Kwanza Qur'ani hata sijui Wakristo wamepotea, inasema ni makafiri wamepotea, tena jikoni wanakwenda, ndio Qur'ani.
Sawa, nikuulize hapo, umeongea ukweli, lakini nikuulize, mtu ukiingia Islam unafanya nini?
Naam. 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 Takbir! Mtu akitaka kuwa Muislamu, angalia, hakuna ile sijui unalipa.
Nakuelewa.
Ukimfuata express ukianza kumuuliza unalipa 250, ubatizo wa kwanza kwa jina la Baba.
Nikuulize swali.
Kidogo angalia, mtu akitaka kuwa Muislamu maneno mangapi?
Nataka kuulize swali. Mawili na wawili
Unamkubali Mungu ni ngapi?
ni mmoja.
Hajazaa wala hajazaliwa, sawa eh?
Hapo ni kweli.
Na unakubali manabii wote wametumwa na nani?
Mwenyezi Mungu
Na unakubali hii karni tuko ni zama za Nabii Muhammad, unamkubali Nabii Muhammad aliyetumwa nani?
alitumwa na Mwenyezi Mungu.
Tumalize.
Kitu nakuuliza, kwa nini nasema tu Wakristo wakiingia dini ya Kristo ati wanatoa nini na nini?
Naam.
Kwa nini nasema hivyo?
Nini hiyo?
Nini nasema hivyo? Jueni nimesema ati ingia dini ya Islamu hautoa kitu yoyote, si ndio? Ni gani nasema Wakristo sisi tukiingia tunabatizwa?
Angalia kidogo. Angalia. Ubatizo, ile ubatizo kuna fizi yake huko kanisani, sawa eh? Katika Uislamu kusilimu ni 3. Angalia, kusilimu na kupokea haki ni 3.
Hata kuokoka free.
Angalia, haulipi hata shilingi na unapata wokovu na haki.
Hata sisi hatulipi shilingi.
Si ati upatie kitu ambaye kwamba haina maandiko wala uthibitisho. Mimi nikwambia sasa, angalia, Uislamu ni haki. Wewe huwezi kusilimu mpaka Mwenyezi Mungu akuongoze. Kakaangu, angalia, yetu sisi hapa barabarani wala sisi hatusilimishi watu.
Ni kweli.
Angalia.
Pia kila siku ndio nakuuliza maswali.
Naam. Sisi tunakufikishia, angalia, tunakuonesha ukweli, hii ndio haki. Wewe kama mtu mzima sasa utaangalia. Alafu ya pili mpaka Mungu akufungua. Onyango, tulia, maiki inakuja kwako. Mpaka Mwenyezi Mungu afungue kifua yako upokee Uislamu. Unaona eh?
Kuelewa.
Na zawadi kubwa ya mtu Mungu anampa ni mtu kupokea Uislamu na kumuongoza. Hiyo ndio zawadi Mungu anakupa.
Sawa, ukiingia unafanya aje?
Unakubali Mungu ni mmoja
Mungu namjua ni mmoja.
na Muhammad ni mtume wa nani?
Kwa nini mnaweka Muhammad?
Nani?
Muhammad, kwa nini mnakubali Muhammad?
Kwa mfano hii mpe huyo tunamweka Muhammad kwa nini? 17:3.
17:3 inasema hivi, kitabu ni cha Yohana, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma.
Twende. Mungu na wa kweli. Mpe maiki. Yesu alikuwa anatembea masokoni, sawa eh?
Na hapo nimeelewa.
Akiwaambia bana uzima wa milele ndio huu, mumkubali Mungu na mimi kama nani?
Mmoja.
Kama mtume wa nani?
Na Mwenyezi Mungu.
Na saa hii ni wakati wa Muhammad. Hatusemi ati Yesu ni mtume mkubwa, lakini saa hii unakubali Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wa Mungu, na kila Yesu wote, kila Musa wote wametumwa na nani?
Na Mwenyezi Mungu. Nikuulize, kwa hivyo mnafuata vile Muhammad alikuwa anafanya na Mwenyezi Mungu ama mnasema Muhammad anafanya vile alikuwa anaambiwa na Mwenyezi Mungu, si ndio?
Naam. Nani? Yote.
Na nyinyi ndio mnamfuata. Fuata, ni kweli?
Naam.
Au umenielewa ama hujanielewa?
Tunamfuata Muhammad yale yote ametenda. Na Muhammad alikuwa afanye jambo lolote mpaka aambiwe na nani?
Na Mwenyezi Mungu.
Kama vile manabii wengine.
Sasa hapo nimekubali.
Sasa wanataka kutujoin. Waislamu wangapi wanampokea? Takbir. Hao wote wanakuwa mandugu zako. Tena wanafurahia sana. Unasemaje kakaangu?
Sasa nikuulize swali.
Naam.
Ukiingia unafanya aje?
Oh,
Anasoma. Akiingia si atasoma.
Kidogo kwa angalia, mpe bana. Angalia, kuna kusoma na licha ya hiyo pia kuna ibada.
Sawa sawa.
Ibada, angalia, kumwabudu Mungu kwa siku mara ngapi?
Mara tano.
Waislamu wako na swala ya alfajiri saa 11 unasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar. Unaacha blanketi kidogo, unaacha blanketi na mke wako unakwenda kumwabudu Mungu saa 11. Ikifika saa 7 unaacha biashara yote unakwenda kumwabudu Mungu. Ikifika saa 10:15 unakwenda kumwabudu Mungu. Saa 12:30 unakwenda kumwabudu Mungu. Saa 2 unakwenda kumwabudu. Hiyo taratibu, unaona eh?
Hapo nimekubali.
Mara ngapi?
Sisi ni mara tano, sisi ni mara moja Sunday peke yake.
Unaona eh? Ukweli kakaangu, usiogope kuongea ukweli. Unaona eh? Hata kwanza uko chini ya ulinzi, tena malaika ile hapa walinzi wake ni malaika. Usiogope kuongea ukweli. Na Mungu anaabudiwa siku moja.
Sawa, hapo nimekubali.
Mungu kidogo, wanaoabudu Mungu kila siku mara 5 na wale wanamwabudu Mungu kwa wiki mara moja.
Sisi ni mara moja.
Wakani unaona wa kweli.
Nyinyi mko adilifu.
Takbir! Na Uislamu angalia kakangu, mjomba, Uislamu si dini ambayo kwamba itapakwa.
Nakuelewa.
Angalia, usimame labda shekhe asimame aseme bana Uislamu dini safi, dini ya haki, dini nzuri. Mwenyezi Mungu mwenyewe aliusifu Uislamu. Tena Uislamu sisi Onyango, wama du'ai kafirina illa bi utafanya yote. Tena Mungu anasema innaka la Muhammad mwenyewe anajua ongoa. Yeye wewe huwezi kuongoza mtakaye. Anayemuongoza huyo kakaangu mpaka asilimu. Angalia, atakaa hapo ulize swali. Anayemuongoza asilimu ni Mungu. Kakaangu, unasemaje ujiunge na Uislamu, dini ya haki, dini ya Mungu?
Kuelewa. Hapo nimeelewa.
Uko tayari?
Sawa, na noma.
Tumalize.
Sawa sawa.
Takbir! Waislamu sijasikia. Kunja ngumi mara ya kwanza, ya pili, alafu usiwe na kisasi na mwenzako kamwekelea kichwa. Bahati mbaya bwana. Mara ya pili, ya tatu. Takbir! Takbir! Kakaangu, utasema nyuma yangu eh?
Kwani msilimu? Nasema nifuate mambo unasema ama?
Maneno mawili. Tunasema kwa Kiarabu Mungu ni ngapi?
Naelewa ni mmoja.
Alafu tutafsiri kwa Kiswahili ili upate kuelewa, sawa eh?
Sawa, ndaisikia, haina noma.
Sema nyuma yangu. Sema ashhadu
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad wa Rasul Allah.
an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulu Allah. Tayari ushasema Kiarabu, tunatafsiri kwa Kiswahili, sawa eh?
Tunataka nielewe.
Sema nimekiri kwa moyo wangu na kutamka kwa ulimi, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa kweli ila Mungu mmoja tu.
Nimekiri kwa moyo wangu na kutamka kwa ulimi, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa kweli ila Mungu mmoja tu.
Nakiri kwa moyo wangu na kutamka kwa ulimi, hakika Muhammad
Nakiri kwa moyo wangu na kutamka kwa ulimi, hakika Muhammad ni mtume wa Mungu.
ni mtume wa Mungu. Nakiri kwa moyo wangu na kutamka kwa ulimi, hakika ya Yesu
Nakiri kwa moyo wangu na kutamka kwa ulimi, hakika ya Yesu mtoto wa Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
mtoto wa Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Nimekiri na kuamini.
Nimekiri na kuamini.
Mwenyezi Mungu nikubalie, nimejisalimisha.
Mwenyezi Mungu nikubalie, nimejisalimisha.
Ushakuwa Muislamu.
Hiyo tu, hakuna mambo mengine.
Bado angalia takbir. Bado angalia, bado kitu ngapi? Bado kitu ngapi?
Ni moja.
Sikiza hiyo 62:2 Isaia. Anauliza imebaki nini?
Hiyo
Imebaki kitu kimoja tu. Twende baba.
62:2 kitabu ni cha Isaya inasema, na mataifa wataiona haki yako,
Naam. Wakunguru watarajiwa. Twende baba.
na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote watauona utukufu wako, nawe utaitwa jina jipya
Naam. Naam. Ambaye
ambayo litokalo kinywani mwa cha Bwana.
mpe maiki. Imebakia nini kakaangu?
Jina.
Jina. Ungependa jina?
Nikuulize, kwani ukisilimu lazima ubadilishe jina?
Naam. Katika Uislamu zile jina zote unaona ziko na maana. Kwa mfano, angalia. Wewe labda unaweza kuwa umepewa kanisani jina za ajabu ajabu
Sisi hatuna jina unabadilisha jina.
kidogo. Ile majina unapewa lazima upewe jina. Wewe uko na jina mbili, jina ya nyumbani kidogo, jina ya nyumbani
Kuna nikuulize, mimi naitwa Koech.
na jina ya kanisa.
Mimi sina ya kanisa, naitwa Koech Kiptoo.
Na uogope Mungu. Ukiokoka haya, kwa ukibatizwa upewe jina ya kizungu. Yaani ogopa Mungu tu.
Mishabatizwa.
Sasa hujabatizwa, lakini ukibatizwa si lazima upewe jina ya kizungu. Ukibatizwa si lazima upewe jina ya kizungu.
Kuna wanapewa lakini mimi cha.
Sasa angalia, Koech haitaondoka, Koech itabaki. Sasa ile itapewa katika Uislamu. Kwa mfano ukipewa Hassan utaitwa Hassan Koech.
Sio. Kuna mahali wanasema unabatiza jina.
Nani?
Kuna mahali kitabu nasema ukisilimu.
Ukisilimu lazima upate jina. Angalia hiyo jina ndio siku ya mwisho. Kwa mfano watu wakifadhilishwa watu wote, hiyo jina ndio Mungu atakuita naye, si jina za ajabu ajabu watu wanapewa kanisani.
Ataita nayo.
Kakaangu,
Si unisomee kitabu inasema.
nini hiyo?
Hiyo kitabu inasema ubatizo.
Tumesoma hapo, lazima upewe jina.
Umesoma? Sawa sawa.
Hebu rudia, rudia Kasim, alafu iko kusipiga inasumbua.
Na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote watauona utukufu wako, nawe utaitwa jina jipya.
Naam, ehe, utaitwa mpe maiki.
Hapo nimekubali.
Umepata eh? Sasa ungependa jina gani katika Uislamu? Kwanza kuna majina ya manabii, jina zuri
Yote.
katika Uislamu. Kuna majina yanaitwa min asma'illahi, ahabbu al-asma'a ila Allah min asma'illahi. Kwa mfano kuna majina Abdurrahman, Abdul Aziz, Abdullah, Abdul Qadir, na kuna majina ya manabii. Kwa mfano Ibrahim, Ismail, Ishaq, Isa, Ayub, Zakaria. Ungependa jina gani? Kuna Hassan, kuna Rashid, Ibrahim.
Ibrahim ni sawa.
Takbir! Allah anasema nini? Watakhadha Allahu Ibrahima khalila. Kipenzi wa Mwenyezi Mungu. Kakaangu, karibu katika Uislamu.
Sawa sawa.
Simama, simama juu.